Uchaguzi huu umetuonyesha kwamba Simba sio moja. Na hiyo ndio kazi kubwa alionayo, kuhakikisha kwamba Simba sio moja, kwa sababu hofu ninayoiona mimi, sisemi kwamba ndio Hakuna umoja.
Yaani kwamba umoja hakuna.
Wewe si uliona vita, unajua inapofikia watu wanaingiza na nakuwa mkweli tena, inapofikia hatua watu wanazungumza masuala personal kama afya ya mtu, sawa, watu wanazungumza vitu binafsi kwa sababu ya mpira tu, inakuonyesha shida tulionayo.
1000 kwa 45 kwa 300.
Sasa changamoto ya kwanza ambayo anatakiwa yeye aifanyie kazi ni kuconsolidate watu, kwa sababu sisi tupo hapa kwa ajili ya kufurahia mpira wa Tanzania, tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Sasa unapoleta nani story kwamba bana huyu mtu sijui alikuwa hivi, alikwenda hivi, lakini na wewe mwenyewe tukuangalia uko katika kundi hilo hilo na mwenyekiti naye anatoka kwenye kundi hilo hilo. Kwa hiyo kazi kubwa alionayo ni kuleta umoja, kwa sababu hofu ninayoiona kuna wakati hapa mtu ambaye yuko nje anaweza akafanya tu mambo, sisemi ndo itakavyotokea, lakini anaweza tu akafanya mambo kuikwamisha klabu ili aje yeye atumie feli ya watu walioko, na mwisho wa siku tunaochukia ni sisi mashabiki. Na hapa nimezungumza kama shabiki kabisa wa Simba.
Wa Simba Sports Club.
Ndio maana nikakwambia nianze kwa kuwa mkweli.
Yaani umeizungumzia timu ambayo unaishabikia. Okay. Wilson Oruma, tumezungumza kuhusiana na wajumbe, umesema kwamba kitu ambacho kimekufurahisha kwa Issa Masudi kuona kwamba kuna room ya kuwepo kwa mkurugenzi wa ufundi, lakini Mangungu amerejea katika nafasi yake.
Ya hilo nimefurahi mno.
Wapi ambapo unaona kwamba anapaswa aanzie?
Nafikiri ajenda ni nyingi za yeye kwenda kufanya. Nafikiri kitu kikubwa yale maeneo ambayo hasa zilikuwa ni ajenda za mpinzani wake. Yes, nafikiri anaweza kuona kama ni mapungufu ambayo yako kwenye klabu, akaingia akaenda kurekebisha.
Ndio.
Uzuri vitu vingi majibu mengi hasa hata mwenyewe alizungumza wakati tuko naye hapa juzi. Sawa, kuhusiana na issue ya ongezeko la wanachama. Nafikiri kuna ajenda ya wapinzani. Umeelewa? Amekuja hapa amelifafanua vizuri kwamba kwa nini wanachama wa Simba hawaongezeki, ni kwa sababu mfumo bado haujakamilika. Ukamilika utaendelea utaratibu ya kufanya evaluation ya wanachama wapya na kuangalia namna gani wanaweza wakaongezeka. Nafikiri ni vitu ambavyo anaweza akaingia Mangungu na akaviweka sawa.
Sawa.
Okay.
Michuano ya Azam Sports Federation ndio jambo lingine ambalo tuko nalo.
Na jana kulikuwa na michezo kadhaa ilipigwa.
Yes, na Jumamosi pia kulikuwa na michezo ambayo ilipigwa. KMC alipata bao 1-0 mbele ya Copco. New Dundee wakatoka bila bila dakika 90 na African Sports, lakini African Sports akasonga mbele kwa penalti 4-2. Mbeya Kwanza hawakupata kitu mbele ya Mbeya City. Singida Big Stars 2-1 na Ruvu Shooting, Geita Gold 1-0 na Nzega United. Simba Sports Club wakapata bao 1-0 mbele ya Coastal Union ya Tanga. Lakini jana kama ambavyo umesema, Jumapili Mashujaa FC wakaenda 2-2 dakika 90 na Tanzania Prisons, lakini Tanzania Prisons akafanikiwa kusonga kwa penalti 8-7 na Mungo pia wakatoka bila bila dakika 90 na Ihefu, lakini Ihefu wakafanikiwa kusonga mbele kwa hiyo na Mungo out kwa penalti 4-3. Kagera Sukari wakashinda 2-0 mbele ya Ken Gold FC na Young Africans akamtandika mtu bao 7-0. Na huyo ni Rhino Rangers pale Benjamin Mkapa. Ndo mambo hayo yaliyojitokeza.
Billo anasema kwamba amefungwa na timu ya kawaida goli 7.
Yaani hata sikumuelewa.
Ndio saba aliyofungwa na kwenda kufunga saba.
Yaani sikumuelewa mimi.
Sasa 7 bila.
Unajua mimi
Anasema
nilitoa panga, mimi nilitoa panga kwenye Instagram.
Magoli ilikuwa ya kawaida, amefungwa na timu.
Uliona andiko langu?
litakafungwa magoli ya ajabu.
Uliona?
Sema unajua hiyo kauli msiichukulie poa, inaashiria tatizo kubwa zaidi ambalo kwa muda mrefu tumekuwa tunalisema, kwa sababu kwanza unaposema umefungwa magoli mepesi, maana yake kwanza umheshimu mpinzani wako. Na hilo kwa kocha ni kosa la jinai. Yaani kumheshimu mpinzani wako ni kitu cha kwanza kabisa. There's no way Yanga anakufunga hata bao mbili, hata ingekuwa moja. Yanga, yani kwa sababu football leo hii Yanga anaweza akacheza na timu ya under 17 kwa sababu ni mashindano, ni ushindani, watu wanashindana pale. Wale vijana wa under 17 hawezi kufanya maisha ya Yanga yawe mepesi. Ndio hiyo heshima kwa mashindano. Sasa unasema umefungwa magoli mepesi. Magoli mepesi kwa sababu wewe mwenyewe
Mwepesi.
Kwanza before the game
mwepesi vile vile.
Hii lakini pia aliwahi
alisema wanacheza ovyo.
Yes.
kufundisha Stendi Toto Africans na hivi sasa tunavyozungumza yuko na Rhino. Kauli zake mbili kabla ya mchezo alisema kwamba Yanga wanacheza hovyo hovyo tu, yani hawaeleweki.
Mimi naona kama alikuwa anajifariji, yani mimi sijamuelewa.
Na baada ya mchezo akasema kwamba amefungwa na timu ya kawaida.
Ya kawaida.
Twalibwe, unajua Billo alikuwa anatumia Historia.
Ndio.
Unajua zamani Billo alivyokuwa yuko Stand United, kama unamkumbuka, alikuwa akitoa hizi kauli, akiingia akikutana na Simba na Yanga kinawaka.
Tutia habari za miaka 74.
Sasa
Sasa ndo sasa hivi
Na kuna wakati yuko Stand, kuna wakati kama si Yanga au Simba, kuna mmoja Billo alisema hivi hivi, akaenda akamtandika.
mimi kuna mtu mimi Simba alitandikwa pale.
Unakumbuka wakati yuko Stand United?
Yanga wakaenda wakadhulumu.
Abdurazak.
Alikuwa ana timu nzuri Stand United na kauli hizo. Sasa alisahau kwamba timu aliyokuwa nayo kwa sasa Rhino Rangers, uwezo huo.
Kweli kwa Yanga hii.
Sasa kuna kitu kimoja. Yaani stand ambayo anaizungumzia huyo Billo wakati anafundisha timu nyingine hizo, mfano kama Toto Africans, alikuwa hawezi kufua dafu kwa Simba wala Yanga. Stand ambayo anaizungumza yeye ni stand ambayo ilikuwa na udhamini wa B2 kama unakumbuka.
Yeah.
Na walikuwa na kocha Patrick Lewing, yeye alikuwa ni moja kati ya wasaidizi. Stand ambayo ilikuwa na Amri Kiemba, ina Cholo, yani ina kila aina ya kiungo ambacho kinakuwepo kwenye biriani.
Jacob Masawe kapteni yuko pale, nani striker alikuwa Maguli.
Ndio.
Walikuwa na timu ya maana.
Walikuwa na timu ya maana. Yani ni timu ambayo wakikutana na Simba, Yanga, Azam wanazungumza na mazungumzo yanaeleweka.
No, kocha Billo kusema kweli amepungukiwa hekima kidogo hapo kama kocha, kwa sababu unajua kocha kwanza kabisa unaposema anacheza mpira wa ovyo, maana yake hauheshimu taaluma ya kocha mwenzio ambaye amekaa opposite kule.
Ya mwalimu mwenzio.
Na tunafahamu Nabi ni kocha mkubwa Afrika hapa, amefika mpaka fainali ya kombe la Afrika, lakini majuzi hapa ameachieve kitu ambacho wengi tulidhani ni impossible, ameitoa Club Africain. Watu wa Yanga wenyewe ndani kindakindaki wale hawakuwa wanaamini. So wewe unakutana na kocha kama huyu unasema anacheza mpira wa kawaida na matokeo yake inawezekana ndio maana kina Aziz Ki,
Sasa na umekula saba, yani umekula saba unajua.
Unajua maneno yake yangeenda vizuri angekuwa amepigwa kamoja
ndio maana kina Aziz Ki,
Zili
au
si ndio
moja.
viwili, au
nasemaje, ndio maana kina Aziz Ki
Saba yani.
2-1, 3-2.
walikasirika wakawa wanapiga piga watu matobo na ni uwanjani kule kwa sababu hiyo, kwa sababu katika hali ya kawaida ni kama masiara vile. Unajua kuna muda mimi kuna kauli huwa zinatoka na naisoma ile kauli mpaka nakasirika kwamba ndo mpira huu
Na
Alafu ni mwalimu huyo
tunaofanyia kazi Ihefu.
mechi kama umeangalia, uongeza kula hata 10.
anazungumza.
Yanga angeamua, yani kama Nabi angedemand zifike 10 zingefika.
Zilikuwa zinaingia tu kama netball.
Yaani zikifika 10.
Angesema bwana wanyweni 10. Sio alisema tunacheza mpira wa ovyo, wanyweni 10.
Kwa sababu
Zingefika.
hiyo anafungua sio saba sio ngapi, unaona Mayele yuko pale kwenye benchi anatikisa miguu hii.
Lakini pia
Na kuna muda Yanga engine walizima engine yani kwa jamani umu hamna kitu.
Kama bonanza ile.
Tunu, mimi kuna kitu kinanikereketa natamani nikiseme, lakini mwisho
Kinakukereketa. Kama unatakiwa kuwa na kaba, kuwa na kaba.
wa siku katika
Sema.
Maana we
watu ambao hawana legitimacy ya kuzungumza kwamba timu inacheza mpira wa kawaida ni bwana nani Athmani Bilali.
Kuwa mkweli je.
Hana legitimacy hata kidogo ya kusema hivyo.
Yaani hana sifa hizo.
Hana legitimacy hata kidogo ya kuzungumza hivyo. Tuishie hapo.
bana, na Mungu ukitazama kwenye ligi haiko vibaya sana.
Ndio.
Yaani haiko vibaya tuseme hivyo, nafasi ya 6 si haba. Lakini ukiangalia wametolewa na Ihefu. Unaweza ukasema japo kwa mikwaju ya penalty, lakini ndio wametolewa tena. Hili hamjaona kama lina uzito kwa kiasi fulani, Wilson Oruma, na Mungu kutolewa na Ihefu tena kwa mikwaju ya penalty?
Na Ihefu mama, unaona shughuli walifanya kwenye usajili. Ihefu wametoa watu pale unajua.
Walimaliza unbeaten ya mtu
Victor Kfani wakatoa pale.
Inawezekana hiyo ndio imewasaidia pia.
Okwa.
Yakuba.
Yes, na unajua hata bila kuingiza hawa watu ambao tunawataja kwenye dirisha dogo. Always tulikuwa tunasema hapa kwamba Ihefu nafasi ilionayo na kikosi ambacho nacho hakuna reflection. Ziko nyakati tu kwa sababu ya matokeo yanaamua kuwa mabaya. Wakawa wanapata matokeo mabaya, lakini Ihefu to be fair wana timu nzuri.
Lakini bado wanajikongoja kwenye ligi.
Yeah, waikongoja.
Bado wanajikongoja.
Na unaona hapo wanajikongoja ni kwa sababu ya matokeo ambayo wameyapata kwa kiasi raundi ya kwanza ya msimu.